Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Jumatatu ya tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2024, juma la pili la kipindi cha Kwaresma cha mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Danieli sura ya 9 mstari wa 4 mpaka wa 10, na somo letu la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya 6 mstari wa 34 mpaka wa 38. Karibuni tusikilize somo letu la Injili. Basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Msihukumu nanyi hamtahukumiwa. Msilaumu nanyi hamtalaumiwa. Achilieni nanyi mtaachiliwa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, Mama Kanisa leo anatuasa tuwe na huruma na msamaha, kutowahukumu wengine na pia tuwe wakarimu. Bwana wetu Yesu Kristo anatuhimiza kuwa wenye huruma kama Baba yetu wa mbinguni. Tunapaswa kujifunza kuwa wakarimu na wema kwa wengine kama Mungu anavyotutendea. Hii inamaanisha kuwa tunapaswa kusamehe na kutohukumu wengine. Tunapotenda hivyo, tunajenga amani na upendo katika mahusiano yetu na tunapata baraka na msamaha kutoka kwa Mungu. Tujitahidi kuiga mfano wa Mungu na kudumisha roho ya upendo na msamaha katika maisha yetu ya kila siku. Kristo kwa kupitia mwinjili Luka anatufundisha kumwiga Mungu mwenyewe ambaye ni mwingi wa huruma. Ukiwa na huruma kama Mungu, hautoweza kumhukumu mwenzako, kwani kitendo cha kutokuhukumu ni mfano mwingine wa kuiga huruma ya Mungu. Kutohukumu hapa haimaanishi ule uamuzi wa kisheria wa hakimu aliyeteuliwa, bali ni ile tabia ya binadamu ya kuchambua na kupata madhaifu kwa jirani yake au kuwanyoshea vidole wengine kama ni waovu na kuorodhesha mapungufu yao bila wao wenyewe kujitafakari. Amri ya kutohukumu inatukumbusha kuwa hatupaswi kuwa waamuzi wa wengine. Mara nyingi tunakuwa na tabia ya kuhukumu na kulaumu wengine bila kuelewa hali zao au changamoto wanazozipitia. Badala yake tunapaswa kuwa na moyo wa upendo na uelewa. Usipohukumu utamtendea mwenzako tendo jema, yaani kujitoa na kuwasaidia wengine kwa moyo. Asiyemhukumu mwenzake naye hatahukumiwa, yaani na Mungu ambaye ndiye mtoa hukumu. Pia tunahimizwa kusamehe. Kusamehe ni tendo la kujitoa na kuachilia uchungu na ugomvi uliopita. Kwa kufanya hivyo, tunajiondolea uzito wa kinyongo na kulipa mema badala ya mabaya. Mungu anatuhimiza kusamehe ili tuweze pia kupokea msamaha kutoka kwake. Katika aya ya 38 Yesu anazungumzia juu ya kanuni ya kutoa na kupokea. Anatuambia kwamba tunapotoa tunapokea tena. Anatumia mfano wa kipimo kinachotumiwa katika kupima nafaka, akiashiria kiwango cha matendo ya mwanadamu kisichopungua katika kutoa kwa ajili ya wengine.
Kupitia huo ukarimu wa binadamu, yaani kutoa kwa moyo na bila kusita au kujihurumia, Mungu naye humpatia thawabu. Anatuambia kuwa tunapotoa kwa ukarimu na kwa moyo wa ukunjufu, tunapokea tena kwa kipimo kizuri kilichojaa hadi kupindukia na kumwagikia ndani ya kifuko chetu. Kama mwanadamu akijitoa bila kutaka malipo ya majitoleo yake kwa uwiano wa sheria ile ya dhahabu, golden rule, Mungu humjalia zaidi ya majitoleo yake. Hivyo tunakumbushwa umuhimu wa kuwa watu wenye upendo, ukarimu, huruma na kusamehe. Tunapaswa kuwa tayari kusamehe na kusaidia wengine bila kutarajia malipo au fidia. Tunapojitolea kwa moyo mkunjufu na kwa ukarimu, tunapokea baraka zaidi kutoka kwa Mungu. Mungu anatuthamini na anatujalia zaidi ya tunavyotoa. Pia Kristo anatukumbusha kwamba tunapokuwa na upendo, kuwa wema na kuwapa rasilimali zetu wengine, tunajenga uhusiano mzuri na tunapata furaha na utajiri wa kiroho ambao haupimiki. Tujitahidi kuishi kulingana na mafundisho haya, tukiamini kuwa tunaweza kuwa vyombo vya baraka katika maisha ya wengine na pia kupokea baraka za Mungu kwa wingi. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateli Honoratus Anselmi Kalinga kutoka Jimbo Katoliki la Mahenge, ninayesoma elimu ya teolojia mwaka wa 3 katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.